Kuna sehemu moja tulishawahi kwenda tukakuta Masai mmoja na wake 10. Kati ya wale 10, saba wote ni HIV positive na yeye pia ni positive. So tukaona kwamba kufanya index test kwa kutumia Maboma approach ni njia nzuri.
The Maasai community live in closed settings in small houses which are built of mud branches called boma. And you find that in one community there are several boma that signifies the family closeness. So Maasai lives in boma. And it's one of the community that lives in hard to reach area, making it limited for them to be able to access services at the facility level. The Maasai also in nature are pastoral. They're a non-stable population, meaning that they do move to seek for pastures for their animal. So with the Maasai, then we looked at our approaches and realized that we have to come up with innovations through USAID Boresha Afya approach to be able to reach out to able to reach out such population.
Maboma approach inaanza kwanza kwenye kituo. Unakuwa na mteja ambaye ni HIV positive kwa mara ya kwanza. Tunafanya kitu kinachoitwa elicitation au kutaja walengwa. Kwa hiyo baada ya kutaja wale walengwa sasa tunaainisha maeneo waliopo. Tukishaainisha tunawahusisha wale CBHS au community volunteer kwa ajili ya kwenda kule na kuwahamasisha wajiandae kwa kwenda kupimwa.
Siku moja wakati nafanya huduma zangu za upimaji wa boma tu boma, nikakutana na mwanaume amekuwa na maambukizi ya ukimwi. Baada ya kumwanzishia dawa, akanitajia mwenza wake. Tukamkuta Mama Sinyati Noah yuko kitandani, anatapika, analisha, anakohoa, hawezi kuongea. Nilivyompima Mama Sinyati Noah, nikakuta ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Alafu baada ya kuendelea kumchunguza nikakuta ana dalili za kifua kikuu.
Ee, metaa ninche ake duo naetuo aikaja aatum ake duo ninye ena moyian. Ee, ninche tukul ena.
Ore taata nji itutumo ena moyian, kegira aendelea ajo egira aiko?
Meeta, sidai osesen lai tukul.
Kabla hapo sisi kwenda kwenye maboma inakuwa changamoto kwa sababu sometimes magari yetu ya halmashauri haya yamechoka na tunanyang'anyana na kazi ni nyingi. Lakini tunachofanya hawa ICPAF tuna integrate activities. Wakiwa na activity fulani tunawaweka watu wetu hapo, watumishi wa serikali, na wanaenda nao wanafanya hizi kazi. Mwisho wa siku tunapata data zilizo nzuri na tunagundua ni wananchi wetu wangapi wameathirika na virusi vya ukimwi na kuanzishia dawa ili nao wasiendelee kueneza kwa ugonjwa kwa watu wengine.
Katika mkoa ambao nimeona una changamoto ni mkoa wa Manyara. It's very scattered area, maeneo wanaoishi na distance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine iko changamoto, barabara, miundombinu, yani imekuwa ni shida kwa kweli, kwa sababu mawasiliano hakuna.
Ni approach nzuri kwa sababu katika wilaya yetu tuna zahanati za serikali 24 ambapo tuna vijiji 63. Kwa maana hiyo ukiangalia kuna sehemu ambazo ufikaji wa wateja kwenye huduma za afya unaweza ukawa kuna umbali ambao unaofanya wasiweze kufika.
Naweza nikatoa tu mfano wa kota iliyopita Aprili Juni, Kijungu peke yake au sema Kiteto peke yake tuweza kuwa na sexual partner biological kama 600 na sita thirty something hivi, lakini tuweza kupata positive kiujumla wake kupata positive 130 kwa wilaya hiyo Aprili Juni. Lakini ndani ya Kijungu tu kituo cha afya kidogo ni dispensary kimeweza kukuja kucontribute almost 30 34% upande wa positive. Kwa Aprili Juni iliweza kuelicit jumla ya sexual partner na biological kama 80, kama 211, na katika hao 211 waliweza kutestiwa walikuwa kama 100.
120, 132, na among tuweza kupata positive 38 kwa kituo cha Kijungu tu 38. Kwa hiyo umeona jinsi gani ukichukua kwa wastani wa 130 kwa vituo 9, Kijungu contribution yake ikoje kwenye upatikanaji wa hizo positive kuweza kureach target.
USAID Boresha Afya.
Na kwa kweli nimefaidika sana sana sasa hivi, na kama sisi Malaigwanani nafurahi kuwa na miradi kama hii ambayo imefuatilia mpaka manyumbani kwao kupima kabisa kuonekana kwamba na hii ana matatizo moja, mbili, tatu.
I owe all the success of EGPAF Tanzania to our donor USAID, to the government of Tanzania, and to our beneficiaries. I think it would not been possible if the services were not taken on by the beneficiaries that we intend to serve. So a big thanks to the community.